Anayejiamini hapigi kelele. Hodi Bakari, hodi mpaka ndani. Ko Bakari, huyu naye nani katika mjengo wangu? Bakari, huyu naye nani? Bakari Kiboga, please naomba uniambie huyu ni nani ambaye kajiachia kabisa 24 hours katika mjengo wangu, anaosha vyombo tena kwa kujiamini, huku anaimba taarabu ya vijembe. Huyu ni nani? Huyo Kisuzio mke wangu. We baba we. Si nimekukataza hilo jina kwamba mimi silitaki. Mimi sio Kisuzio, tafadhali tafadhali, kumradhi. Na kuomba usiniite Kisuzio. Hizo dharau bwana, unanihitaji Kisuzio? Mimi naitwa Suema. Kama huwezi kuniita Suema, basi niite Msunkwa. Msunkwa. Msunkwa, haya Msunkwa. Niambie umefata nini katika nyumba yangu, kwenye nyumba ya mtu na mume wa mtu usiku huu wa manane? Umefata nini hapa? Mimi sina majibu ya kukupatia, muulize huyo mume wako hapo. Bakari, Bakari Kiboga, naomba uniambie huyu ni nani? Ina maana Bakari Kiboga mme wangu, mimi kutoka hapa nyumbani siku mbili tu tayari ushaniletea mke mwenza, tayari ushanisaliti wewe mwanaume. Usinifokee mwanamke, usinifokee Bimlole, usinifokee mwanamke. Mie nikifokewa kichwa changu chantetela, nasikia kinafanya nzee nzee. Usinifokee hata kidogo, kwa sababu uliniacha we mwenyewe. You leave me alone. Eh? What did you expect? Ni kitu gani ulichokuwa unategemea? Mie nimekwenda baa huko, nimelewa siku ya kwanza, ya pili nikaokota huyo Suema Msunkwa, ndo mtu aliyokuwa ananiliwaza hizi siku mbili ulizoondoka. Ui, fumanizi, fumanizi. Bakari, katika vitu ambavyo mimi sivipendi kwenye maisha yangu ni kudhalilishwa hivi. Huu ni udhalilishaji. Ndio maana siku ile ulivyokuwa unataka kunichukua pale unipeleke nyumbani kwako, nilikuuliza mara mbili mbili, umeoa? Ukanambia ndiyo umeoa, lakini mmetengana na mke wako, ameenda kuolewa na mtu mwingine Mkongomani. Hiki ndo ulichokipanga mimi kuja kunifanyia Bakari? Bakari Kiboga, huu udhalilishaji mimi siutaki. Sitaki kudhalilishwa. Mimi Msunkwa ndio Msunkwa, lakini sitaki kudhalilishwa. Fumanizi. Jamani, fumanizi.
Wewe.
Fumanizi jamani, naibiwa mume wangu.
We mama wewe.
Naibiwa mume wangu na Msunkwa jamani, fumanizi. Wai. Bakari, Bakari, mwambie mke wako aache hizi mambo hizi, atanijazia watu, ujue atanizalilisha.
Fumanizi.
Bakari, mke wako atanizalilisha Bakari.
Fumanizi jamani.
Bakari, mimi najiheshimu. Bakari, mimi najiheshimu, usinione hivi, najiheshimu wewe mama wewe. Shangingi mpaka ukwaju wewe. Ungekuwa unajiheshimu usingelikuja kwenye nyumba za watu kwa mume wa mtu usiku wa manane huu. Shangingi wewe. Jamani, fumanizi.
Ui.
Nazalilika leo.
Fumanizi.
Nazalilika kwa kweli. Na ninavyolijua hili jiji, kila kona ya mtaa watajua leo Msunkwa kafumaniwa. Anyway, Bakari, ina maana hii ndio sababu ya wewe kukataa kuungana na mimi kwenda kuishi kwa yule kijana wa watu ambaye ametufanyia hisani, ili uendelee kubaki hapa nyumbani uwe huru, uingize malaya zako, si ndio? Endelea kuimwaganya baba, endelea kuimwaganya. Naiona kabisa UTI kwenye upara wako. UTI ile inakunyembelea mzee Bakari Kiboga. Kwa heri. Mke wangu Bimlole, Bimlole. Ah.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup, ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.